Mtazamaji wa Kidani Stars, tunaendelea kukujuza mengi zaidi ya kimichezo, na siku ya leo tumekusogezea mikasa 9 ya kibabe ya Hans Poppe akiwa ndani ya klabu ya Simba. Ni msiba wa wanamichezo kutokana na kifo cha aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe, ambaye roho yake iliacha mwili usiku wa Septemba 10, 2021. Umauti wa Hans Poppe umemkuta akiwa hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam akiwa anapigania afya yake baada ya kupumzishwa hapo kwa takribani wiki mbili. Ndani ya Simba, Hans Poppe alikuwa na nguvu kubwa. Kwa sasa unaweza kusema ukimuondoa mwenyekiti wa bodi hiyo Mo na makamu wake Salim Abdalla Try Again, basi anayefuata alikuwa ni Hans Poppe. Hapo nyuma kabla ya ujio wa Mo, Hans Poppe ndiyo alikuwa alfa na omega ndani ya Simba. Alikuwa hachoki kutumia fedha zake kuhakikisha Simba inakaa sawa sawa, lakini baadaye, baada ya kuja kwa mabadiliko ya kiuongozi, baada ya mchakato wa uwekezaji, hapo ndipo kijiti alipokipokea Mo na Try Again, na yeye akibaki kuwa mjumbe, ingawa bado alikuwa na nguvu yake. Hebu tuangalie matukio ya kibabe ambayo Hans Poppe alikuwa akiyafanya enzi za uhai wake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi aliyoipigania mchana na usiku kuhakikisha inakaa sawa. Tukio la kwanza, amlipua Rage kwenye ndege. Wakati wa utawala wa mwenyekiti Ismail Rage, wakati fulani mambo yalikuwa hayaendi na Hans Poppe ndiyo alikuwa akitoa fedha nyingi kuihangaikia Simba. Akaanzisha mpango wa kuwaondoa Rage madarakani. Wakati kikao hicho kinafanyika, Rage hakuwepo nchini. Nyuma yake yanafanyika mapinduzi kwa kikao cha kamati ya utendaji kuitishwa na wakapiga kura ya kukosa imani na Rage, kisha mambo yakawekwa hadharani. Baadaye Hans Poppe alisafiri na kurudi ndani ya siku chache, akakutana na Rage ndani ya ndege na akaulizwa juu ya mapinduzi hayo. Hans Poppe hakumung'unya maneno, aliweka wazi ni kweli mapinduzi yamefanyika na zaidi yeye alikuwemo na ameshiriki kupiga kura. Kauli hiyo ilimwacha Rage mdomo wazi na akishangaa ujasiri huo. Hata hivyo, Rage alifanikiwa kurudisha nafasi yake baada ya kutua nchini. Tukio la pili, awalipua wachezaji Kinesi. Katika utawala huo huo wa Rage, Simba ilishuka ubora ndani ya nje ya uwanja. Wakati huo kikosi kilikuwa kikifanya mazoezi kwenye uwanja wa Kinesi pale Ubungo. Baada ya hali ngumu ya kifedha, wachezaji walikosa mishahara na hivyo waligoma wakitaka kujua kulikoni. Hata hivyo, baadhi ya viongozi waliogopa kwenda kutuliza hali, lakini Hans Poppe aliibuka mazoezini akakuta wachezaji wanamalizia mazoezi huku mashabiki wachache wakiwa jukwani. Alipouliza kipi wanataka, kisha kuelezwa kuwa ishu mishahara, jamaa akaibuka na kusema, nyinyi hamshindi uwanjani, mnatarajia Simba itapata wapi fedha? Mashabiki hawaji viwanjani kwa sababu hamjitumi. Sasa hapa fedha hakuna, msijidanganye. Mkishinda mashabiki watakuja na tutawalipa. Kwa hiyo kazi kwenu, labda nitawaachia nauli kidogo tu. Alisema hayo Hans Poppe, kisha akaingia mfukoni akatoa kibunda na kuwapa wagawane. Mashabiki walimshangilia huku wachezaji wakitoka vichwa chini na kazi iliendelea. Tukio la tatu, ampigia Manji, amchimba mkwala. Wakati Hans Poppe anaibeba Simba kule Yanga, mambo yalikuwa safi, hakuna walichokosa wakiwa chini ya bilionea Yusuf Manji. Manji alisumbua Simba anavyotaka. Kila aliposikia wekundu hao wanamtaka mchezaji fulani, alikuwa anavamia na kumzoa anavyotaka. Hali ile ilikuwa inampandisha mlima Hans Poppe, akalazimisha kutunisha msuli kupata mchezaji anayemtaka Simba. Hali ilipozidi kuwa mbaya, hakuficha, alimpigia simu Manji na kumwambia aachane na hiyo tabia, sio kila mchezaji anayetakiwa na Simba yeye amvamie, akimtaka kutumia fedha zake kwa ustaarabu na sio kuwanyanyasa wengine. Kauli ile ilimfanya Manji acheke huku Pop akikata simu kwa hasira. Tukio jingine, autaka uwenyekiti Simba wamzunguka. Wakati Rage anaondoka madarakani, Hans Poppe alitaka kuwa mwenyekiti wa Simba, lakini kulikuwa na kizuizi kimoja cha kuhusu kuwahi kushtakiwa na kesi ya uhaini, na alianza kupambana kuondoa vizuizi hivyo baada ya kuona watu wanaoiongoza wanashindwa kuinua Simba. Kumbuka Hans Poppe alikuwa mjumbe katika kundi lenye nguvu la Friends of Simba, na inasemekana wenzake wakashtuka kwa ubabe wake, akifanikiwa na kuingia ndani, nani anaweza kumzuia na maamuzi yake? Wakamfanyia mpango akwame ili asipate Na mchezo huo ukafanikiwa. Aonekane alifanya makosa na alimuondoa kazini kwa makosa hayo, ila lengo la wenzake lilifanikiwa na Evans Aveva akaingia madarakani. Lakini tukio jingine la Hans Poppe ni ajichotea mgao wa mauzo ya Okwi. Fedha za Hans Poppe ndio zilitumika kumsajili Emmanuel Okwi baada ya Simba kunusa mkataba wake uko mwishoni, na kuna ofa ya Etoile du Sahel inakuja. Baada ya mashindano ya Challenge kule Kenya, Hans Poppe alisafiri na Rage mpaka Kenya kwenda kumalizana na Okwi akitumia fedha zake kwa makubaliano kama mshambuliaji huyo atauzwa, Simba itamrudishia fedha zake, na wakafanikiwa. Baada ya miezi michache Okwi aliuzwa rasmi Etoile, lakini zile fedha zilichelewa sana kuja Simba na kuzusha taharuki kubwa. Fedha zile zilifika wakati Rage akiwa ameondoka madarakani na utawala wa Evans Aveva ukiwa madarakani. Hans Poppe akakumbuka ahadi ni deni, akataka chake kwanza kirudishwe tena bila riba, na bahati mbaya wakati huo uongozi wa Aveva ulikuwa na malengo makubwa na fedha zile, wakitaka kujenga uwanja kule Bunju. Hans Poppe hakuelewa na sakata lile lilifikia kwa kiongozi mmoja wa juu wa serikalini kina Aveva wakitaka msaada wa kumtaka Poppe asifanye anachotaka kwani kitafifisha malengo ya uongozi. Hata hivyo, Poppe alipoitwa akasisitiza fedha zake anazitaka na alishinda na kupewa fedha hizo. Amlipua Kapombe kisa majeraha ni moja ya matukio ambayo alishawahi kuyafanya Hans Poppe. Simba ilimsajili beki Shomari Kapombe na baada ya usajili alikuwa akiuguza majeraha mara kwa mara. Hata hivyo, klabu ilimvumilia. Baadaye Hans Poppe akihojiwa na chombo kimoja cha habari alionekana kuchoka kumsubiri Kapombe apone na kumtaka hadharani atoke na aseme lini atakuwa amepona, akisema Simba itachoka kumsubiri. Kauli ile ilimkera sana Kapombe. Hata hivyo, ilionekana ni kama ilisaidia na kumrudisha kwa nguvu, kwani alikuwa katika nyakati za mwisho kupona, na aliporejea aliupiga mwingi na mpaka sasa hajakaa tena nje kwa muda mrefu. Amlipua Manara. Kuna tukio moja lilitokea nchini DR Congo na aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Manara alianzisha vurugu kubwa katika hoteli iliyofikia Simba. Ni baada ya Simba kulala kwa bao 5-0 dhidi ya AS Vita. Manara alichukizwa na tukio la mwandishi wa Clouds FM Shafii Dauda kuweka kibonzo kimoja cha jitu kubwa likipigana na kamtu kadogo, na Manara kutafsiri Dauda anaizihaki Simba. Wakati wa vurugu hizo, Manara akikaribia kuzipiga na Dauda, huku baadhi ya viongozi wakiwa upande. Hans Poppe akauliza nini shida, na Manara akamsimulia. Bahati mbaya Hans Poppe hakumung'unya maneno na kujibu, hivi wewe Haji una akili timamu? Hapa kilichokufanya wewe ukasirike ni kipi? Mbona hiki ni kitu kidogo sana. Kuna mtu anakera kama wewe kwa maneno machafu, na mbona hakuna anayekupiga? Hebu acha kelele. Manara haraka kanyamaza na maisha yakatulia. Alimlipua Miquissone na Chama. Msimu mmoja uliopita Simba ilitoka sare ya bao 2-2 dhidi ya Yanga, wekundu wakitangulia kupata mabao mawili kisha yakarudishwa. Hans Poppe alikerwa na matokeo yale, akatoka hadharani na kudai wachezaji Luis Miquissone na Chama walicheza chini ya kiwango na wanatakiwa kuwekwa kitimoto. Hakujali ukubwa wa majina yao nyakati hizo. Baada ya kusema hivyo, Hans Poppe ambaye alitangaza vita akasema atakuwa akitembea na lungu ili akimnasa mtu au mchezaji anayetaka kuihujumu Simba lungu hilo litamhusu, kauli ambayo ilizua gumzo. Na baada ya mechi hiyo, mchezo uliofuata baina ya timu hizo, Simba ilishinda kibabe kwa bao 4-1 na wachezaji hao aliowatuhumu walicheza vizuri na wakafunga mabao. Hachafua hali ya hewa kesi ya Morrison. Hakuna kesi ya Simba inapomgombea mchezaji na Hans Poppe awe ndani ya kamati kisha ikampoteza mchezaji. Kesi ya kwanza ilikuwa ni kwa Okwi wakati anataka kuondoka Yanga, na Poppe alikuwa mmoja wa wajumbe wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, na Yanga walilalamika Okwi akirudishwa Simba. Kikao hicho kilichofanyika katika hoteli ya Colosseum pale Masaki. Kesi ya pili ni hivi karibuni alipokuwa na kwenye kamati ya TFF ikimhusu mshambuliaji Bernard Morrison. Akiwa humo, Hans Poppe alicheza karata ndani ya kikao na alipokuwa anatoka nje akawa anatoa taarifa za kikao hicho kwa Simba. Kamati ilipojua hilo lilimchukulia hatua na alipopelekwa kamati ya nidhamu. Hata hivyo, Simba tayari alikuwa ishamchukua Bernard Morrison. Jingine ni alichangia ukuaji wa filamu. Wakati wa uhai wake Hans Poppe hakuwa tu kwenye soka, alipenda pia kushiriki kwenye tasnia nyingine kama burudani, na aliwahi kushiriki kuunda umoja wa papazi kwa ajili ya kukuza sanaa wa nyota wa filamu Tanzania. Miongoni mwa aliyekuwepo ni Jacqueline Wolper. Nyingine ni kwenye ngumi pia alihusika. Pia alisaidia pakubwa kwenye mchezo wa ngumi na aliwasaidia mabondia mbalimbali waliofika kwake kueleza shida zao. Ajenga uwanja ni moja ya tukio kubwa ambalo alishai kulifanya Hans Poppe. Alikuwa anaishi Ununio Mbezi, na kwa kushirikiana na majirani zake walijenga uwanja wa Boko Veterani. Uwanja huo ulitumika kwa mazoezi ya Simba na Yanga waliokuwa wakiukodi, huku Simba ikipata punguzo kutokana na Hans Poppe kuwa ndani ya uongozi na wanaomiliki uwanja huo. Kubwa kabisa, ampa Shabalala gari. Hans Poppe alifanya mengi ndani ya Simba, lakini tukio la kipekee ni pale alipokoshwa na kiwango cha beki Mohamed Hussein Shabalala na kuamua kumzawadia gari ya kisasa aina ya Toyota Raum. Pumzika kwa amani Zakaria Hans Poppe, wana michezo watakukumbuka kwa moyo wako na uliofanya yatabaki kuwa elimu kwetu. Mtazamaji wa Kidani Stars, ni hayo mambo 9 ya kibabe ambayo aliweza kuyafanya Hans Poppe wakati wa uhai wake. Endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Kidani Stars.